Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nawe kuhusu imani itendayo kazi. Ni somo la imani, lakini imani ina engo tofauti tofauti. Mathayo sura 17:20 pale, Mathayo 17:20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisiyowezekana kwenu. Halitakuwapo neno lisiyowezekana kwa nani? Sio kwa Mungu hapo sasa. Halitakuwepo neno lisiyowezekana kwenu, kwetu, sio kwa Mungu. Mtu akiwa na imani, kila kitu kinawezekana. Sikiliza vizuri kabisa. Somo la imani lichukue likusaidie uende mbali. Ukiwa na imani kila kitu kinawezekana. Kwa sababu gani? Imani sio wazo wala sio hisia, ni kanuni ya kiroho. Sio wazo wala sio hisia. Imani ni kanuni ya kiroho ndani ya moyo wa mtu inayohamisha kiwango chake cha kawaida, inayobadilisha mtazamo wake na kumpeleka kwenye kiwango cha Mungu cha kuamini yasiyowezekana, na yanapata matokeo yanaonekana katika maisha ya kawaida. Imani inakuhamisha kwenye kiwango chako ulicho nacho kama mtu, kwa sababu hata mtu bila neno iko imani. Hiyo inaitwa imani ya kibinadamu. Tuko pamoja? Sasa imani ya kibinadamu ina kikomo, haina uwezo, kwa sababu chanzo ni mwanadamu na mwanadamu ana mipaka. Lakini imani ya Mungu ambayo chanzo chake ni neno la Mungu inavuka vikwazo vya aina zote. Maana sio wazo, ni kanuni ya Mungu ya kiroho inayopandwa ndani ya moyo wa mtu. Mtu anaanza kuamini yasiyowezekana, anaanza kuyaendea mambo makubwa magumu, na anasema inawezekana, na anashinda, anakuwa na uhakika, haoni mashaka. Imani ya kimungu haina mashaka na jambo lolote, maana imejenga msingi kwa Mungu wetu. Na imani iliyojenga msingi kwa Mungu haina kushindwa, maana ni Mungu atendaye kazi ndani ya mtu anayeamini. Mtu anayeamini ni Mungu azitendaye kazi ndani yake. Unapoamini ni Mungu anayetenda kazi ndani yako. Kila unachotaka, kila unachopanga, ni Mungu anatimiza kusudi lake ndani yako. Kwa hiyo imani, Yesu anawaambia mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mngewaambia mlima huu ondoka uende kule, ungewatii, ungeondoka. Ungewatii, mngekuwa na imani kiasi cha punje ya haradali ndogo. Imani inayolinganishwa na kiasi cha punje ya haradali si udogo wake, ni matokeo yake. Mbegu ya haradali, ukisoma andiko, ni ndogo sana, ni ndogo hata kuliko ulezi, lakini ikipandwa utaona kama mmea mdogo sana. Ukisha kukua, kwa mujibu wa neno la Mungu, unakuwa ni mti mkubwa ambao ndege wanaweza kukaa juu yake, lakini ni punje ndogo sana. Siri ya mbegu ya haradali ina uzima ndani yake. Ni mbegu yenye uzima, ni ndogo lakini ina uzima wa kusababisha matokeo makubwa, kuzaa mti mkubwa. Imani yako waweza kuiona ni ndogo, lakini kama ni imani ya kimungu itatoa majibu kwa mambo unayotaka yatokee. Kama mtu ananielewa aseme amina. Yawezekana ukaona ni ndogo, lakini kwa sababu ni imani sio ya kibinadamu, Ni imani ya kimungu, itazaa matokeo makubwa. Kama vile mbegu ya haradali ni ndogo, lakini inapoanza kukua unakuwa ni mti mkubwa mpaka mita hata 4. Mti mrefu lakini kadogo, mti mrefu kabisa. Nini? Kuna uzima ndani. Na mtu wa Mungu aliye na imani hata kama ni ndogo yenye uzima ndani yake, oh my God, anaamini Mungu ndiye anayetenda. Kwa imani kidogo hii, Mungu ndiye anayefanya. Naamini jambo hili Mungu atatenda. Kwa imani kidogo hiyo, usitumie imani ya mtu mwingine. Usitumie imani ya mtu mwingine. Tumia imani yako ulionayo. Imani yako ndio mtaji wako. Neno linasema kila mtu amepewa kiasi cha imani. Kiasi hicho kinakutosha kutembea, kuyafanya mambo makubwa, magumu, yasiyojulikana. Kwa imani hiyo hiyo kidogo waweza kuvuka vikwazo na changamoto na ukaenda kiwango cha juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu akawashauri wanafunzi kwa sababu aligundua kuna kitu kinawazuia. Kuna jambo linawazuia. Katika Warumi sura ya 10 mstari 17, Warumi 10:17, utaona pale chanzo cha imani ni kusikia neno. Imani ikisikia neno la Mungu inapata nguvu, inapata uwezo. Imani chakula chake ni neno la Mungu. Kusikia neno, kusoma neno, kuliamini neno, kulitafakari neno. Unasoma, unatafakari. Ndio maana unapokuwa kwenye maombi lazima uwe na Biblia yako. Usiombe tu. Unapokuwa kwenye maombi kubali kuwa na Biblia pembeni. Kwa sababu unapoomba kuna vitu ambavyo sasa utahitaji kutafakari kupitia neno. Alafu lile neno linakuhamisha viwango. Unaenda viwango vingine. Unapoomba kwa neno ushindi ni mkubwa. Maana Mungu anaangalia neno apate kulitimiza. Na imani kishika neno umepata majibu. Kuna wakati tunachelewa kupokea majibu ya maombi kwa sababu tunaomba nadharia. Omba kwa vitendo, chukua neno, simama na neno. Chukua neno, simama na neno. Yesu anasema mkiuambia mlima huu ondoka. Sasa una shida gani? Unaumwa? Unapokwenda kuomba sasa, unajua mlima wangu ni ugonjwa. Unasema ewe ugonjwa, katika jina la Yesu nakwambia wewe ni mlima kwangu. Kama kuna mtu ananisikiliza, wewe ni mlima kwangu. Na maandiko yanasema, neno linasema nitawaambia mlima ondoka na utatii. Wewe ugonjwa ndani yangu, wewe ni mlima, nakwambia katika jina Yesu, ondoka kwangu, nenda mbali na mimi kwa jina Yesu. Tangu sasa wewe mlima haupo kwangu tena, umeng'oka. Anasema ukiamini ule mlima nakuwa umeng'oka. Huhitaji kuwekewa mikono mingi. Unacho kitu ndani yako, imani hiyo yaweza kuzalisha matokeo. Si wakati wote mchungaji atakuwepo, si wakati wote mwinjilisti atakuwepo, si wakati wote wapendwa atakuwepo kuwekea mikono. Futa jambo hilo, ikitokea ni baraka, lakini ndani yako iko imani ya kuambia mlima ng'oka, ng'oka. Wewe kichomi kwenye ubavu kimekupata kichomi usiku, unasema wewe ni mlima, maana mlima ni mambo magumu yasiyosogezwa. Unasema wewe mlima kichomi, lazima utamke. Yesu alisema mlima, mlima wako lazima utamke. Wewe mlima umaskini umenifuatilia, umefuatilia ukoo wetu, hatuna mafanikio kwenye ukoo wetu. Wewe ni mlima ambao baba zangu hawajavuka, wazazi wangu wameshindwa, lakini mimi nakwambia kwa jina Yesu, ung'oke kwenye ukoo huu. Ng'oka kwangu, ng'oka maishani mwetu, katupe mbali. Yesu anasema pasiwe na shaka, amini umaskini umeng'olewa tangu hapo kwenda mbali. Amini ugonjwa huo, kama umeomba kwenye ukoo wenu, uliombea uzima, amini ule ugonjwa uliokuwa unafanya kazi kwenye ukoo wenu haupo. Anasema wala msione shaka. Maya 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 maya, wala usione shaka. Unaamini hivyo, unapanda viwango katika roho, Unaposema haui wewe, unapotamka sio wewe, ni Kristo ndani yako, ni Mungu ndani yako. Unatamka kama Mungu alivyosema, na iwe nuru ikawa nuru, maji yajitenge yakajitenge, pakapo onekana pakaonekana. Mungu alitamka vikawa. Imani inatamka vinatokea, unaamuru vinatokea, unahamisha vinahamishika. Kuna mambo yanakuzoea, magonjwa, hali mbaya ya maisha, hutakiwi kulia lia. Imani haikufanyi ulie. Imani inakabili changamoto kwa ushindi. Imani ni mpiganaji asiyeshindwa. Imani inahitaji vikwazo, ndipo naanza kufanya mazoezi kwamba hapa napita, hapa napita, hapa napenya. Unatamka tu, sio maombi ya kutwa nzima. Umekaa kwenye kiti, hali mbaya ya familia hii, hali mbaya ya kukosa fedha, wewe ni mlima kwangu. Nakwambia mlima, toka, ng'oka, nenda mbali. Nikifanya kazi tangu sasa nitafanikiwa. Unatoka hapo unashangilia kwamba tayari huo mlima umeondoka. Usikae na mlima maishani mwako, usikae na milima, anza kung'oa milima. Taya, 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 ongeza ka sauti. Setting inatosha, ongeza sauti. Anza kung'oa milima. Na huku kwenye monta, anza kung'oa milima. Haijatosha, koleza. Nataka kufungua akili ya mtu hapa. Kuna mtu lazima nimlindimie kama simba. Anza kutoka, anza kung'oa milima. Haleluya. Kuna milima ya kuondoka. Kuna milima ya kuondoka. Nataka nikupe ushuhuda huu. Na ushuhuda huu ni ushuhuda ambao Mungu ameufanya mimi nikiwa shahidi. Mtu asiyeona mashaka, Mungu anamtendea mambo makubwa. Haupo mlima wa kushinda. Hakuna mlima wa kushinda. Pasipo mashaka kila kitu kinawezekana. Ushuhuda ni ushuhuda ambapo nimekwenda kwenye huduma siku za nyuma. Nimeenda kwenye huduma, ilikuwa ni mkutano. Nimefika kwenye mkutano ule siku ya Ijumaa, alikuja mama moja ambaye ana huzuni sana. Nilipomwangalia nikaona ni mama ambaye ana huzuni. Mchungaji akaniambia, huyu mama amesikia kwamba kuna mkutano. Ni mtu ambaye na mji na ubiri, lakini alisikia. Akasema na shida na wewe. Nilipomwita yule mama, anasema baba yangu uko analia. Nini? Amekonda. Anasema mimi nimekuwa sina watoto kwa muda mrefu. Sijapata watoto. Nina muda kutosha kwenye ndoa yangu, lakini Mungu hajanijalia watoto. Bahati nzuri, hapo nyuma kidogo, miezi iliyopita, nimeshika ujauzito kwa msaada tu wa Mungu. Nimeshika ujauzito. Nimeenda nao ujauzito ule miezi kadhaa. Nimeenda nikiwa salama tu. Lakini siku moja ninaamka, nimekuja kugundua ujauzito umepotea. Ni jambo limetuchanganya mimi na mume wangu. Inawezekana vipi? Nimeenda mpaka kliniki, nimepima ujauzito upo, lakini nimelala tumbo limekuwa frati, haupo kabisa. Hata tumbo lililokuwa linaonekana limekuwa frati, umeondolewa. Mimi nilikuwa katika roho sana, nikamuuliza tu, fikiri chanzo ni nini? Nini chanzo? Akasema wala sijui. Okay. Nikamwambia basi mimi nitaomba. Sina mashaka. Mungu namwamini viwango vyote. Kama mtoto ametoweka kwa miujiza, atarudi kwa miujiza. Nikamwambia hivyo hivyo, kama mtoto amechukuliwa kwa miujiza, anarudishwa kwa miujiza. Wako malaika wa Mungu ambao wanatuhudumia, wanaweza kuleta taarifa ambazo wewe ulikuwa unazihitaji. Nikamwamini Mungu, nikasema naomba na wewe, kama amechukuliwa kwa miujiza, anarudi kwa miujiza. Nikaomba siku hiyo, nikaomba kwa hasira, kwa nini mama huyu anaibiwa mtoto wake? Akaenda, Mungu hakuchelewa. Alipokwenda kulala ule usiku, Huu ni ushuhuda, ni mimi kwenye huduma hii. Alipokwenda kulala, amelala, amemwambia mke nilikuwa kwenye maombi kwa mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri sehemu fulani. Alipolala, Mungu akawapa usingizi kama vile Adam alivyompa usingizi anapomwandaa Hawa. Akawapa usingizi mzito. Ziko nyakati unapewa usingizi mzito, Mungu anafanya operation ya jambo fulani. Alipolala, mume wake amelala usingizi mzito, akatangulia asubuhi kuamka mume wake. Yeye anaamka akashangaa, yuko mbali kabisa, amesogezwa na tumbo. Manake tumbo limerudi, ujauzito umerudi. Akaangalia mara mbili mbili, macho yangu yananidanganya, yanidanganya, lakini tayari ujauzito umerudi. Bwana ameurudisha ule usiku. Akamtikisa mke wake. Alipoamka yule mama anainuka, akashangaa tumbo lake limeongezeka, ujauzito umerudi. Akaanza kulia, akaanza kulia. Wameshindwa namna ya kutafakari. Mungu ametenda, wameombewa jana, leo Mungu anarudisha. Maana taarifa ilikuwa kama uliondoka kwa miujiza, unarudi kwa miujiza. Wakati ule sasa rafiki yake alipokuja akamkuta ni mjamzito, akamwambia, imekuwaje ujauzito uliopotea umerudi? Mbona anatuchanganya? Akachukia. Rafiki yake akachukia. Kwa nini amechukia? Kumbe ndiye aliyesababisha ule ujauzito utoweke. Wako marafiki wasiokufaa. Kuna marafiki wataiba ndoto zako. Kumbe chanzo cha mahangaiko haya ni huyu rafiki yake. Huyu ni rafiki yake tangu amekuwa wadogo, wasichana. Lakini alipochumbiwa hakupenda aolewe na huyo kaka. Alitaka aolewe yeye na huyu aliyemuoa huyu. Na alijitahidi wanapokuwa kwenye uchumba apindue, ilishindikana. Yule kaka alikuwa na msimamo, akasema wewe ni rafiki yake, kwa nini unataka unipindue? Akajenga kisasi moyoni, kwa nini mimi hajanioa? Alitaka aolewe na mume wake huyu. Vita vikaendelea, yeye anajua ni rafiki yule yule, kumbe alishabadilika wakati mwenzake anapopata baraka ya kuolewa. Akamjengea chuki. Na alipoanza kuona kwamba anachelewa kushika ujauzito, ndiye mwenye kuanzisha mawazo kwamba kuna mganga ambaye anaaminika, akampeleka huko. Kumbe anakompeleka yule mganga walishapanga diri kwamba amfunge. Kila dawa anazompa ni za kuharibu kizazi. Kila dawa anazompeleka kwa mganga wa kienyeji, kumbe ndiye anazidi kumfunga, kumbe ndiye anamharibia. Sasa ukafika wakati ambapo Mungu ameingilia kati, amepata ujauzito, akaenda kuripoti kwa mganga. Aliporipoti kwa mganga, ilibidi sasa sio kumfunga, waharibu waibe yule mtoto. Wakaiba yule mtoto kwa miujiza. Ikajulikana kwa sababu baada ya mazungumzo marefu, yule rafiki yake alikiri kwamba hiyo hali imempata kwa sababu ni yeye ndiye chanzo, wala kuweza kuamini yule dada. Mungu akawa kwa njia ya maombezi na imani, maana alipokuwa anamwambia nikaombewe, alimwambia usiende, wahubiri waongo, usiende, twende kwa mganga. Kule kuja kwangu kumwombea, alimtoroka. Alimtoroka akujua, alitoroka. Ndio maana alipoona amerudishiwa ujauzito alichanganyikiwa, maana alitoroka. Alikuwa anamlinda wakati wote, na mahangaiko yote ni rafiki yake, kushindwa kupata watoto ni rafiki yake. Lakini Mungu kwa njia ya imani ya yule mwanamke akasema, nasikia mkutano unahubiriwa kwa mchungaji huyo Amos Mwakabana, na kwenda. Mungu hakumwaibisha, akamrudishia ujauzito, na akaenda na ule ujauzito mpaka amekuja kujifungua, akapokea mtoto. Kwenye ibada hii kuna kitu kimeibiwa kwako. Kwenye ibada hii kuna jambo limeibiwa kwako. Kwenye ibada hii kuna kitu chako cha thamani kimeibiwa. Lakini tunanyanyuka katika roho, tunapanda rohoni kwenda kwenye viwango vya tai, kudai mahitaji yetu, kurudisha vitu vyetu. Imani na kupandisha, Unakwenda viwango ambavyo yaliyoshindikana kurudi yanarudi. Imani inarejesha vitu ambavyo vimeibiwa, vitu ambavyo umenyang'anywa. Kwenye wakati huu Bwana anarudisha vitu vyako, anarudisha mambo yako yakae sawa. Mungu anarudisha mipango yako, anarudisha vilivyoibiwa, hata kama ni miaka. Mungu haangalii miaka, anarejesha, anarudisha. Bwana anatuma malaika. Kuna wakati Mungu anaingia hasira. Kama hivi napoongea, Mungu anajua kuna mtoto wangu ameibiwa kitu fulani. Umeibiwa pesa zako, umeibiwa utendaji wako, umeibiwa mafanikio yako. Mungu anatuma malaika wake aje akurejeshe palipofichwa. Mungu atarejesha, Mungu atachukua akurudishie. Mungu hazuiliwi kuchukua kilichochukuliwa kwako, anakurejeshea. Ndicho alichorejesha kwa yule mwanamke. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikupe ushuhuda mwingine. Siku moja kanisa walikuwa naomba kanisani, wameamua kufunga, na walipokuwa kwenye kufunga waliwacha watoto wanacheza nje. Akaja mtu ambaye ni mtu mbaya, akamtorosha yule mtoto, lakini akamtorosha kwa namna ambayo si nzuri. Wametafuta asimpate, wametafuta asimpate. Wakati wanaenda maombi, walikuwa waendelee maombi mpaka siku tatu. Mpaka siku ya tatu mtoto hajaonekana. Mchungaji akamwambia kanisa, kwa sababu jambo hili limetokea kwenye ibada, hatutoki hapa mpaka mtoto arudi. Siwatangazi ni lini ambapo mtafungua, lakini msiojiweza kunyweni maji, ila hakuna kula chakula, kunywa maji mpaka Mungu atende. Siku hiyo ya ngapi? Ya nne hakuna. Siku ya tano hakuna. Siku ya sita, huu ni ushuhuda wa yule aliyetorosha mtoto. Kumbe alimteka yule mtoto katika mambo ya giza, akampeleka baharini, akamweka baharini kwenye mti mkubwa. Ulimwengu wa roho una vitu, una miti, una vitu mbalimbali. Unanielewa? Akampeleka kwa baharini, akamficha huko. Sasa siku ya sita, watu wa Mungu wamekaa wanamwambia Mungu, tunakuamini, waweza kurudisha mtoto huyo, waweza kumrejesha. Siku ya sita, yule mtoto alikuwa mkubwa mkubwa hivi, ana akili ya kuona vitu. Yule mtoto kwa ushuhuda wake anasema hivi, aliona mtu anatembea juu ya maji. Alimuona mtu anatembea juu ya maji. Alimuona mtu anatembea juu ya maji. Alimuona mtu anatembea juu ya maji. Hakuna malaika aliyetembea juu ya maji. Hakuna mwanadamu aliyetembea juu ya maji. Ukisikia alimuona mtu anayetembea juu ya maji, moja kwa moja ni yeye mwenyewe asiyebadilika. Aliyetembea juu ya maji yuko mmoja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye aliyetembea juu ya maji. Anaweza kuyatisha maji, anaweza kutisha bahari, anaweza kuzima moto, anaweza kutuliza dhoruba. Ndiye aliyetembea juu ya maji. Yule mtoto alimwona mtu anatembea juu ya maji, hana shida na maji, akafika mpaka katikati ya ile bahari. Yule mtoto amezungukwa na mapepo na majini ya baharini. Yule mtu akaingia, wala si kama kuna walinzi, walinzi wa kishetani, walinzi wa kipepo. Aliingia yule mtu ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, akamchukua mtoto akamwambia nifuate. Sauti yake yatosha kunyosha mambo. Sauti ya Yesu yatosha kutuliza dhoruba. Sauti ya Yesu yatosha kurudisha mafanikio yako. Sauti ya Yesu inatosha kurejesha uzima wako. Sauti ya Yesu inatosha kurejesha afya yako. Sauti ya Yesu ni sauti ya imani. Haleluya. Akawa anamfuata. Wako siku ya sita amechoka, Baba tenda, Baba tenda, Baba mrejeshe mtoto. Wakati mashemasi kama wanavyokuwa makanisani wako kule, yule haonekani kwa macho ya kibinadamu, yuko anayekuongoza ulimwengu wa roho, haonekani kwa macho haya, lakini unaongozwa vyema na Mungu asiyeonekana. Anayekutangulia ni Mungu asiyeonekana kwa macho. Kamleta mpaka kanisani, wako wanalia, akamwongoza mpaka mahali ambapo wanaweza kumwona kabisa yule mtoto, mpaka malangoni pa kanisa. Shemasi anageuka, anaona mtoto huyu hapa, akakimbia kwa baba mchungaji. Baba mchungaji, yule mtoto amerudi, yuko pale nje. Mtoto amenyauka, hali yani ajala siku zote, lakini Mungu amemtia uzima. Siku 6 ajala, lakini yuko hai. Mungu amemhifadhi. Hajala amehifadhiwa mpaka amefika pale. Mchungaji akachukua maiki akasema, hebu tuelewane kanisa la Mungu, tuelewane, tusimame. Wakasimama. Akasema Bwana ametenda, Bwana ametenda. Wakajiuliza nini? Mama yake yuko tu pale amelala, wanamgeuza, analia maana maombi yamemshinda. Anasema tu Yesu, Yesu, Yesu. Akasema mama, jifute machozi. Shemasi, mlete mtoto. Paya paya. Wakamleta mtoto. Lahapakapo shakatelia balando. Paya popo shakalando. Praya bakoko shende ya papapaya. Hey, injili hii Bwana kuhudumie. Bwana kuhudumie. Kuna mambo yamefungiwa, kuna mambo yamefichwa, lakini ramakasoko topra kalenda yanakwenda kurejeshwa. Mungu anarejesha hali iliyoharibika, iliyokuchosha, iliyokukatisha tamaa. Bwana anarejesha, anarejesha. Umefadhaika, okay. Umechoka, okay. Umeumizwa, okay. Lakini faraja yako ni Bwana. Mungu analeta na anarejesha. Wakashangaa yule mtoto yuko hapa nakuja, anasema mama, mama, unajua kinachoendelea hapa? Nikiwa katika Mungu wa roho sana, naona faraja yako imefika. Mungu amegundua kwamba kuna kilio ndani ya watu, anarejesha faraja. Iko faraja ambayo Mungu anakuletea. Hey, inuka, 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 iko faraja. Mungu ni mkweli siku zote. Alichokisema anatimiza, alichoahidi anatenda. Posh. Haleluya, haleluya. Unajua tulipofikia sasa inahitajika imani ambayo sio ya kawaida. Tulipofikia sasa panahitaji imani ambayo sio ya kawaida. Yaani nikwambie hivi, imani za kawaida kwa kipindi tulicho nacho haziwezi kututoa. Tunahitaji imani ambayo sio ya kawaida. Tulipofika tu hapa, lazima uingie kwenye mpango wa imani ya kiwango cha juu. Imani ambayo ni imani, tunasema imani ya kung'oa milima. Imani ya kung'oa milima. Bwana Yesu asifiwe. Tulipofika hapa lazima itokee imani. Tunasema imani ya kung'oa milima. Joshua sura ya 10. Joshua sura ya 10. Joshua 10 mstari wa 12. Joshua 10:12. Joshua 10:12. Sikiza vizuri hapo. Ndipo Joshua, ile sura 10 mstari wa 12, ndipo Joshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeon, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayalon. Kuna majitu. 13. Ndipo jua likasimama. Maya maya. Haleluya. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatia juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Haleluya. Tunahitaji kufika mahali watu akina Joshua watokee. Kizazi chetu kinahitaji viwango vya imani akina Joshua. Akina Joshua leo lazima wazaliwe makanisani. Joshua, umefika wakati ambapo alikuwa na imani na Mungu, anamwamini Mungu kwa viwango vikubwa, hana mashaka na Mungu, alishajua Mungu anaweza kufanya mambo yote.
Wakati anapokabili upinzani, lakini muda hautoshi, akagundua kinachotakiwa hapa kusimama ni jua na mwezi, maana jua na mwezi vinakwenda pamoja. Ili apate muda wa kushughulika na jambo lake, akasimamisha nyakati, akasimamisha jua, akasimamisha mwezi. Wewe jua simama, wewe mwezi simama. Ukikuta watu wa namna hiyo, ogopa kabisa, ogopa kabisa. Haleluya, ogopa kabisa. Hizi maiki ni kama vile ni vita. Ogopa kabisa, ogopa kabisa. Ukiona imani hiyo, hiyo ndio imani inayofanya mtu aende mbali. Sio hisia, ni mawazo ya kiroho. Ukisha kumwamini Mungu, waweza kutamka vitu vigumu vikazaliwa. Uwezo wako wa kufanya unao, lakini pamoja na Bwana, pamoja na imani, tutafanya mambo makubwa. Usiishie kiwango chako. Kiwango chako ni karama yako. Kiwango chako ni uwezo wako. Na Mungu anapenda pia uwezo wako. Lakini nikwambie, uwezo wako ili upige booster, booster, booster kiwango chako ni imani ya kutokuangalia milima, imani ya kutokuangalia vikwazo. Joshua anasema simama jua, simama mwezi, vikatulia kimya mpaka alipomaliza jambo lake, mpaka alipomaliza kusudi lake. Oh my God, kuna jambo la kusimamisha leo hii. Kuna jambo. Joshua alisimamisha jua na mwezi, lakini kwako kuna kitu cha kusimamisha. Kuna kitu ambacho hakifai maishani mwako. Kuna jambo ambalo halifai kwako. Napohubiri watu ambao wamelala, sitaki. Mimi naondoka. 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 Naondoka, siongei na watu waliokufa. Nasema lipo jambo la kusimamisha leo hii. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwako ni kikwazo, lazima kisimame. Imani isimamishe. Imani isimamishe. Ufike wakati useme sasa basi, sasa basi, hii hali siitaki, hii hali siitaki, hichi kitu sikipendi. Simama hapo, kaa pembeni nipite. Kuna kitu cha kusimamisha. Kuna upinzani wa kusimamisha. Kuna kikwazo cha kusimamisha. Kwa nini unafuatiliwa tu na hali ya magonjwa? Haiwezekani. Wewe una uzima wa Mungu ndani yako, una uhai wa Mungu ndani yako. Nataka nikwambie, simamisha huo ugonjwa, simamisha huo ugonjwa, usimame hapo mpaka uishi maisha yako. Kwa nini umeendelea kuwa maskini? Nakataa. Unachapa kazi, unafanya kazi, lakini ulimwengu wa roho ziko nguvu zimeachiliwa. Kuna mapepo yameachiliwa, kuna roho zimeachiliwa ili kupiga biashara yako, ili kupiga mipango yako, ili kupiga maisha yako. Kuna nguvu zimeachiliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu zimeachiliwa ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho, panda. Hivi mimi naongea hapa, sio mimi, nilishanyanyuka, niko juu, nilishanyakuliwa, nimenyakuliwa. Hivi sio mimi, nimenyakuliwa. Naona vitu vyote viko chini, naona shida zote zinawezekana, naona magonjwa yote hayawezi kwako, naona kila kitu kigumu ni rahisi, kwa sababu sio mimi, nilishanyakuliwa, niko kwenye mawingu, niko kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Naona kama Yesu, naona kama Mungu. Siamini mtu kuumwa, siamini mtu kuteseka, siamini mtu kuwa maskini. Kama anafanya kazi lazima afanikiwe. Nipo kwenye kiwango cha juu cha jicho la Yesu, cha jicho la Yesu. Yesu anasema tupeni nyavu kilindini, mvue samaki. Wakavua samaki. Hata hapa leo niko kwenye viwango vya juu. Nakwambia, kwa nini umetupa nyavu haujavua? Kwa nini umetweka kilindini haujapata? Hivyo ni vita vya pepo katika ulimwengu wa roho. Lakini hapa hatupo kimwili. Mtu wa imani sio wa mwili, ni mtu wa roho. Unapoamini unaingia kwenye viwango vya Mungu na kuchukua anga Na kuteka mateka. Joshua anasema jua simama, mwezi simama, vikatulia. Kuna kitu ambacho lazima kitulie. Sema simama, amuru kusimama. Matatizo simama, magonjwa simama, umaskini simama, maumivu simama, mahangaiko simama, kuonewa simama. Uzima wa Yesu Kristo, uhuru wa Bwana utokee kwako. Yesu alifanyika maskini ili uwe tajiri. Maskini simama, kuharibikiwa simama, biashara kuharibika simama. Ni saa ya Joshua atokee. Mayaka payando, lazima Joshua atokee kanisani, mahali popote. Nataka ulipo popote hapo unaponisikiliza, Bwana akupe roho ya Joshua, akupe moyo wake. Kuna vitu visikuzoee. Kwa nini unaumia? Kwa nini unateseka? Kwa nini unaumwa umwa? Nakataa. Hakika Yesu ameachukua masikitiko yetu, amejitwika lakabayato yakabaya molabakashaka eta yakatasha hey, labakashendo payato. Yupo Bwana ambaye mbingu na nchi ni mali yake. Wewe ni wake, wewe ni mtoto wake. Watoto wana fungu la baba, wewe ni fungu la Mungu aliye hai. Mbingu na nchi zi mashahidi juu yako. Maya maya, naona mbele yako Bwana akitembea, Bwana akisimamisha vitu ambavyo vifai. Naona mbele yako mambo yakitokea. Hey! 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 Inua mikono yako pale ulipo. Hey! Wapi umekwama? Umekwama wapi? Imani ikutoe. Inua mikono wapendwa. Hapa kuna jambo Mungu anafanya. Sio mimi nayeishi, ni Kristo ndani yangu. Sio mimi, sio mimi naishi, sio mimi niliye hai, sio mimi anayesema, ni Kristo ndani yangu. Maneno haya ni roho, maneno haya ni roho, tena ni uzima. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, pokea hapo ulipo. Yaliyozuiliwa Bwana yarejeshe. Yaliyozuiliwa Bwana yarejeshe. Yarejeshe. Kuna vitu ambavyo vimekuja kwako, vinasumbua maisha yako, vinasumbua ndoto yako, vinaharibu kazi yako. Visimame, visiendelee. Nasimamisha tabu kwako, nasimamisha wadui kwako, nasimamisha roho ya kuonewa, roho ya kukataliwa, nasimamisha roho ya umaskini, roho ya kufanya ufanikiwe. Nafungulia roho ya mafanikio kwako na amani kwa jina Yesu. Amani iwe kwako katika Yesu. Amani ikufunike bayota kayando, hata kama ulifunikwa na giza la mashetani na giza la kipepo, nataka nikwambie, tembea, muda umetosha, muda umetosha, muda umetosha, muda umetosha, muda umetosha, muda umetosha. Hey, yaka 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 yaka.
Muda ndio huu. Bwana anapotembea anataka akurithishe mali, anataka akubariki. Mungu anapotembea anataka akuhamishe. Imani ni uhakika, amini tu, unahamishwa na Bwana. Mungu anakufanyia njia, njia iliyokuwa haionekani. Tangu sasa njia ya Mungu amekuonyesha kuiendea. Imani ni njia ya kuiendea katika jina la Yesu. Ninaona kabisa ulimwengu wa roho kuna watu walionewa. Ulimwengu wa roho kuna watu wameharibikiwa maisha. Ulimwengu wa roho kuna watu ndoto zao zimefunikwa. Ulimwengu wa roho watu wanajuhudi lakini hawapati matunda. Hey, shapaya tesha, kama mjumbe wa Bwana, kama nabii wa Mungu niliyetumwa, navunja vunja, napiga, naharibu, naseta, nakataa kila kuonewa. Ondoka, ondoka, mlima wa kutofanikiwa, ondoka, ng'oka kwa neno la Bwana. Nakwambia mlima wa kufadhaika, ng'oka. Mlima wa kufanya mambo yasiende, ng'oka. Mlima wa kunyong'onyea, kukosa nguvu, mlima kujidharau, mlima wa kujidharau, ondoka. Kila mmoja ombe, omba, omba upalang, yani omba, pangua gia zote, ascendi, panda.